Mtazamaji, tunaendelea kukuletea vipindi mbalimbali ambavyo tunavirusha kwako kutoka hapa katika Maonesho ya Sabasaba. Hivi sasa tuko kwenye moja kati ya banda maarufu na lenye kugusa jamii, si lingine ni katika Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Hapa hii leo wanataka kuzungumza masuala ya maji, na hapa kuna mambo mazuri kwa wananchi Tanzania nzima, lakini kwa Dar es Salaam ndiko ambako wataanza napo, ni katika kuona namna gani ambavyo wanafanya survey, kujua ni namna gani kati ya mteja wa maji na mtoa huduma ya maji wanashirikiana kwa pamoja. Karibu sana tuweze kusikia, na hapa tutaanza na afisa uhusiano wa EWURA. Karibu, mimi naitwa Jackson Seketa, hii ni Ndalini Media.
Tupo kwenye mabanda haya ya Maonesho ya 48 ndani ya ukumbi wa Karume, na leo tunataka tuzungumzie huduma za maji. EWURA anadhibiti mamlaka za maji zote Tanzania za mikoa, kwa maana ya kwamba tuna mamlaka za maji za mikoa 26, lakini pia tuna mamlaka za wilaya, lakini pia tuna miradi ya kitaifa. Kwa ujumla wake unaweza kukuta hizi taasisi zinafika kama 80 hivi. Sasa tunachokizungumzia leo ni nini? Katika kuhakikisha kwamba hizi mamlaka zinatoa huduma iliyo bora, hizi mamlaka zinalingana na mamlaka zingine huko duniani. Tunataraji mtu aliyetoka London akifika Dar es Salaam asiulize maji ya kwenye bomba, aendelee kunywa. Sasa tunafanya nini? Kwa sasa tutafanya survey ya kuangalia mrejesho wa huduma za maji kwa mamlaka mbalimbali hapa nchini. Na kwa sasa tunaanza na mamlaka kubwa kuliko zote, mamlaka ya Dar es Salaam, DAWASA. Tunakwenda kwa DAWASA kama pilot study, kama ni mamlaka ya kwanza kuangalia mrejesho wa huduma zinazotolewa na hii mamlaka. Huduma tunazosema ni zipi? Je, kama ni maunganisho anatumia muda gani? Je, kama utoaji wa maji unatoka kwa muda gani? Je, kama ni upotevu wa maji ni kwa kiasi gani? Je, kama ni mambo ya ankara ni wanafanya kwa kiasi gani? Lakini pia tunaangalia malalamiko ya wananchi yako kwa kiasi gani. Hiyo itatupa sisi kama wadhibiti tujue namna ya kudhibiti hii sekta na tujue namna ya kushauri nini kifanyike ili huduma hizi za maji ziwe huduma ambazo ni bora, ni huduma safi kwa Mtanzania anayetumia huduma hizi.
EWURA tumekuja na fomu ya survey. Hiyo fomu ya survey tumeita kwa jina la EWURA eLook. Hiyo fomu ya survey tutaisambaza kwa ajili ya wateja wanaotumia huduma za maji kuipata fomu hiyo na kuweza kuleta mrejesho. Lengo la hiyo fomu ni kuona ni kwa kiasi gani wateja wa mamlaka za maji wanatambua uwepo wa mkataba wao wa huduma kwa wateja kati yao na mamlaka za maji. Na fomu hii lengo lake ni kupata mrejesho ili kuona ni kwa namna gani wateja wanatambua haki zao na wajibu walionao kwenye hiyo mikataba ya huduma kwa wateja. Kwa kufanya hivyo, wateja hawa watatusaidia sisi kama wadhibiti kuelewa ni kwa namna gani hawa watoa huduma wamekuwa wakitimiza wajibu wao katika kusimamia yale waliowaahidi wateja wao. Mamlaka zote za maji zimetakiwa kisheria kuwa na mikataba ya huduma kwa wateja ambayo inakuwa imepitishwa na bodi yetu ya EWURA, na tumeamua kuanza kwa fomu hiyo tumeamua kupilot Dar es Salaam kwa sababu ni mamlaka kubwa ya maji ambayo inachukua wateja wengi zaidi kuliko mamlaka nyingine yoyote nchini.